Jama, katika hali isiyokuwa ya kawaida, Elizabeth Michael amewashangaza sana mashabiki zake. Watu wengi tulikuwa tunategemea kwamba baada ya Nandy anayefuatia kwenye hizi harakati maybe za kujifungua atakuwa ni Lulu, na nimeona pia moja kati ya mwanamke ambaye amepokea vichambo vingi, lakini pia na sifa nyingi sana baada ya hali ya ujauzito kuonekana kwa upande wake alikuwa ni Lulu. Sasa swali ni maybe utakuwa unajiuliza kwamba huu ujauzito uko wapi? Noma sana bwana. Sema fresh, niko hapa pia kukutoa wasiwasi juu ya kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na haya maswali ambayo utakuwa unajiuliza kwamba mbona tulisikia Lulu mjamzito na Majizo pia amekuwa anamuita Mama K na vitu kaa hizo hapo. Sasa Lulu, ina maana hii mimba umepeleka wapi? Inawezekana hilo ndio swali unajiuliza pia. Sema fresh, wakati unaendelea kuenjoy na Hot Chamber, unaniandikia ujumbe hapo chini. Press ni moja, kodi ni moko tu, imeandikwa comment, click hapo down, twende sawa. Mimi naaminia kinoma zile jumbe zenu ambazo mtaendelea kunitumia saa hivi hapa. Cause niko hapa pia wakati nakujulisha, unaweza kunijulisha pia kwa mtizamo wako hivi vitu ambavyo vinaendelea kibongobongo. E bana, drama zimekuwa mingi. Nafikiri moja pia kati ya jambo ambalo limewachanganya sana mashabiki wa Nandy mpaka pale ambapo tumekuja kuliweka sawa ni kuhusiana na Nandy kujifungua, kwa sababu ni kama mara kadhaa hivi alianza kuchanganya mashabiki zake. Mara Billnass akaonekana amembeba mtoto, kumbe mtoto sio wa Nandy. Hiyo time baadaye tukaja kuona tena Nandy katupostia video akiwa bado ni mjamzito. Kwa hivyo mashabiki huwa wanachanganyikiwa sana, na sisi hapa tuko kwa ajili ya kukuweka sawa. Najua pia kuna time huwa kama tunakuchanganya hivi, na hii ni kutokana na wewe kuto kutuzingatia vizuri. And that's why pia tukikupanga ama tukija kurekebisha lile tatizo, nafikiri huwa unatuelewa vizuri. Sasa tulianza mwanzo vizuri na ujauzito wa Elizabeth Michael Lulu, na moja kati ya watu ambao walimpongeza sana Lulu, nafikiri ndugu zangu pia kutoka Plus 254 Kenya mlimpongeza sana Lulu kwamba ongela, mambo ya watu kusema sijui umebemenda na vitu kama hizo hapo haisaidii. Sasa hivi ni kuzaa tu, hilo ndio jambo la msingi, au vipi bwana? Na ndugu yetu kaka yetu kipenzi kabisa shemeji yetu Majizo alikuwa anamuita Lulu Mama K. So watu wengi tukaamini pia kwamba anytime Elizabeth Michael huenda akajifungua. Sasa leo kwa mara ya kwanza mashabiki wa Elizabeth Michael Lulu ni kama amepigwa na kitu kizito hivi. Bwana, unajua kwa nini dada zetu wamekuwa wanatuchanganya sana kwenye mambo za ujauzito kupitia hizi picha na video clip? Kwa sababu mazingaombwe pia wenyewe wanaitaga hivyo, kibongobongo ni mengi sana. Yaani zile ndili zinaitwa ndindi bwana. Watu wanapigana vichomi. That's why nimekuwa nasema pia mara kibao kuna mimba zinafikaga miezi 12 huko. Mtu hajajifungua tu, ukiuliza uswahili. Kwa hivyo watu wanaamuaga kuchanganya tu mambo kama hizo hapo. Sema si maana yangu kwamba Lulu ndo anachokifanya, inabidi nikupange tu kwenye hiki ambacho kimetokea kwa Elizabeth Michael au kuitwaga Lulu. Unaitizama Hot Chamber kutokea wapi? Kama ni Plus 254 Kenya kwa ndugu zangu kabisa hapo kwa mashemeji fresh na enjoy kinoma kuwa karibu na nyinyi. Lakini pia kama ni kutokea UG Uganda, twendeni sawa, bila kusahau Rwanda, Burundi na sehemu zingine kibao ambapo mnaitizama Hot Chamber. Oman kule Ghana pamoja na Nigeria, niko na wanangu kibao, mmekuwa mnanitumia jumbe zenu, bila kusahau Mbeya City kule Green City, Rock City Mwanza, lakini pia sijasahau ndugu zangu kutokea Tanga, bila kusahau Moro Town, mji kasoro bahari au vipi, lakini pia bila kusahau mikoa mingine kibao, Lindi pamoja na Mtwara. In short, dunia nzima Hot Chamber sisi tunafika mapema na kwa haraka zaidi. So stay tuned, wewe tukiamua kuwa karibu na sisi hakuna ambacho utajutia au vipi vipi bwana. Endelea kurefresh mind yako ukiwa karibu na TV yako ya Hot Chamber. Twende sawa. E bana Lulu, bwana, sema sawa Lulu ulichokifanya. Kwa mara kwanza jana Elizabeth Michael Lulu amepost video clip ikimuonyesha akiwa swimming pool anaogelea akiwa na swimming clothes au vipi bwana, zinaisoga hivyo, usishangae sana, ni vijinguo fulani hivi. Sasa kuna jina uwaga mnaziitaga yenyewe zile bwana, sema fresh. Hizi hapa ni nguo fulani ambazo zinatumika pia kuogelea, zikimuonyesha tumbo lake likiwa flati na hana huo ujauzito wala nini, alafu anatembea kwa madaa. Bwana, wabongo si akajitahidi kuuliza, we Lulu vipi, mbona juzi kati umetupostia video clip ikionyesha tumbo limeenda kinoma freo, vitu viko flati? Wauni Sema inawezekana umefanya abortion, na sasa hivi dada zetu mara nyingi wamekuwa wanadai kwamba mimba zinaharibika na vitu kaa hizo hapo, kutokana na matukio pia ambao wanakutana nayo. Cause Diva the Boss pia kutokea Wasafi FM juzi kati alitujuza kwamba alikuwa mjamzito, lakini mimba kama iliteleza hivi. Huyo hatuna noma naye sana kwa sababu hatujai kuona hata amejifungua Diva bwana. Sasa Lulu tuliona kabisa ni mjamzito na tukajua anytime tunampokea bebi wetu bwana bwana, tumbo si likaonekana flat. Sijui una maoni gani kwenye hili hapa, lakini nikujuze kwamba official Elizabeth Michael Lulu si mjamzito. Tuendelee kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba bwana, see you next time mwanangu.